Tupo katika uwanja huu wa Airport mjini Kigoma hapa, na ni mapokezi ya Simba Sports Club ambao wamerejea muda mchache tu kutokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa siku ya kesho ya tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2024. Na hapa nipo na shabiki nguli wa Simba Sports Club. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Kigoma, tumekuja kupokea timu yetu hapa. Kama unavyojua hakuna mchezo rahisi, sisi na Mashujaa tumefika salama, tunashukuru Mungu.
Tunaona umevalia uzi wako wa Simba hapo ukiwa na mnyama hapa. Ipi siri yako kuelekea mchezo wa kesho? Unaamini mnyama atafanya jambo?
Mnyama kama kawaida yake, tumejipanga toka msimu ulivyoanza, tumejitafuta, tumejipata, kila mkoa tunataka ushindi wa pointi 3. Simba kama Simba tumejipanga msimu huu, halali yetu kila mechi tunahitaji pointi 3. Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kutoa suluhu. Kwa maana sisi kama Simba Sports Club tumejipanga kila tunapokwenda tupate pointi 3. Kwa hiyo tuko vizuri, benchi letu la ufundi liko vizuri, sisi wenyewe washabiki tuko vizuri, timu yetu kama unaona tumejitafuta, tumejipata sasa hivi. Pamoja unaona kuna wachezaji walikuwa wamejiungaunga, wametoka nchi mbalimbali, watu wakasema timu hii ina muunganiko bado, lakini muunganiko sasa hivi unapatikana. Na imani kabisa kesho tutapata point 3, tutarudi Dar es Salaam na point 3.
Mara ya mwisho kuja hapa uwanja wa Lake Tanganyika siku ya kesho ambao mnatarajiwa kucheza dhidi ya Mashujaa, mna kumbukumbu mbaya baada ya kuondoshwa ndani ya mashindano ya FA Cup na dhidi ya Mashujaa. Ipi siri yako hasa kuelekea mchezo wa kesho? Unaamini mtapata ushindi siku ya kesho?
Tena kumbukumbu hiyo inatujia toka watutoe kwenye FA, kumbukumbu yetu bado ipo kwenye vichwa vyetu, mpaka wachezaji wetu, mpaka viongozi wetu, kumbukumbu hiyo ni kubwa na tumejipanga ili sijitokee ile kwenye FA Mashujaa kutufunga na kututoa. Kwa hiyo tumejipanga kwenye ligi kuu tuwafunge tupate point 3. Tena tunauangalia huu mchezo kwa jicho kubwa sana, sababu Mashujaa huwa wanaona kama sisi wanatuweza vile. Wakati sisi Simba ni timu kubwa. Huyu wametufunga, wamebahatisha, wametutoa, lakini kwa hili sababu Simba tunahitaji point 3, kesho atoki mtu.
Unawaambia nini mashabiki wa Kigoma ambao ni wana Simba, kesho wafanye nini jukumu lao kubwa sana?
Wakate tiketi kwa wingi, waje waisupport timu yao. Timu yao imetoka Dar es Salaam imewafuata wao, wao ndo mshabiki wa 12, waje washangilie timu yao, waje kwa wingi, tutawapa raha kutoka Dar es Salaam na timu yao ya Simba itawapa raha ya kupata point 3.
Shukrani sana.
Haya.
Tunaye shabiki nguli hapa wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Lida Abdalla.
Tunaona upo kwenye mapokezi ya Simba na timu ndo kama hivi namna ambavyo inavyoondoka. Hivi morali yako hasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa?
Tunashinda tu bila matatizo.
Hapo naomba nini mwana Simba ambaye anakutazama muda huu?
Angoje ushindi tu, akiamka salama.
Bwana, hapo ubunifu uliutoa wapi hapa kuvaa hivi?
Ubunifu ndio biashara yangu nauza.
Hapo ubunifu ndio unauza, ni maana yake unatamba nao mjini hapa. Au unaomba nini sasa baadhi ya mashabiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa?
Waje kwa wingi, wasiogope.
Sawa, shukrani. Bwana mtazamaji wa Kikora FM, huyu hapo ni shabiki wa Simba Sports Club, amevalia nyago hilo na kama ambavyo